Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zena bofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na beki kisiki wa klabu ya Da Young Africans. Hapa namzungumzia Lamine Moro, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda mchezaji huyo akaweza kukosa mchezo wa kwanza wa msimu kutokana na jeraha la goti alilolipata hivi karibuni kwenye mazoezi ya timu hiyo. Lamine alikuwa kwenye sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga msimu uliopita, huku akiwa mmoja kati ya wachezaji wa kimataifa waliobakia kikosini sambamba na kipa Farouk Shikalo pamoja na kiungo wa timu hiyo, hapa namzungumzia Haruna Niyonzima tokea pale maeneo ya Rwanda. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, beki huyo amesema kuwa hali yake ya kiafya sasa hivi sio nzuri, japo alitamani sana kuanza msimu na wenzake, lakini kutokana na sababu za kiafya ndio maana imebidi kukaa pembeni kujiuguza kwanza. Nikimnukuu alisema kwamba nilitamani sana kuanza msimu na wenzangu, ila kwa sababu za kiafya sina budi kukaa nje. Daktari ameniambia kuwa nitarejea hivi karibuni, lakini nasubiri vipimo zaidi ambavyo natarajia kupimwa wiki ijayo. Hayo ni maneno ya beki huyo wa klabu ya Da Young Africans, huyo sio mwingine ni Lamine Moro, ambapo amesema kwamba alitamani sana kuanza, lakini kutokana na sababu za kiafya basi hana budi kukaa nje. Kumbuka mchezo wa kwanza wa klabu ya Yanga atakuwa anafungua dimba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili 20 katika uwanja wa Mkapa. Yanga msimu huu katika eneo la ulinzi wakati ina mabeki wanne ambao ni Bakari Mwamnyeto, mchezaji huyo ambaye alisajiliwa kutoka pale klabu ya Coastal Union, yuko Abdallah Shaibu Ninja, yuko Said Makapo pamoja na Lamine Moro. Tukiachana na taarifa hii, tugeukie tena taarifa nyingine ambayo inahusiana na Mwamba baada ya dirisha la usajili la ligi kuu bara kufungwa rasmi Agosti 31 mwaka huu, aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Aden Rage amesema kuwa Tuisila Kisinda ataleta upinzani kwenye ligi. Simba na Yanga zimeweza kuonyesha kuimarika katika usajili wa msimu huu, hasa kuleta wachezaji wenye viwango kutoka nje na wenye majina ambao wanatarajia kuleta ushindani wa hali ya juu msimu ujao. Hapa nazungumzia msimu wa 2020 2021. Simba imeweza kusajili wachezaji wanne wa kimataifa ambao ni Larry Bwalya, yuko Bernard Morrison, yuko Chris Mugalu pamoja na Joash Onyango, huku Yanga ikiwasajili Tuisila Kisinda, yuko Mukoko Tonombe, yuko Michael Sarpong, yuko Yokube Sogne pamoja na Carlos Teno Fernandez, ambapo mchezaji huyu anatokea pale maeneo ya Angola. Akizungumza na mmoja chombo cha habari hapa nchini, Rage alisema kuwa Simba na Yanga zimeweza kufanya mapinduzi makubwa msimu huu kwa kuweza kusajili wachezaji nyota wenye majina, hivyo ana imani kubwa ushindani utakuwa mkubwa katika ligi msimu ujao. Nikimnukuu anasema kwamba nazipongeza Simba, Yanga na Azam, zimefanya usajili mzuri sana kuelekea msimu ujao wa ligi kuu, kwani timu zote zimeweza kusajili wachezaji nyota wazuri, hivyo naamini msimu ujao kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye ligi hii. Ndiyo inayotakiwa ili ligi yetu iweze kuwa bora zaidi. Ni vyema klabu iwe bora kwa kufanya usajili nzuri kama walivyofanya msimu huu. Kuwepo kwa wachezaji wengi wa kimataifa na wakafanya vizuri inasaidia kuimarisha viwango vya wachezaji wetu wazawa, kwani wataona wivu na kujituma zaidi. Hivyo Kutasababisha timu ya taifa kuwa bora zaidi. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Rage kusema kwamba wachezaji wa kimataifa wanaleta changamoto ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare stories zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndo sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo.